Kama mimi. So ni mtu nimemjua kwa muda mrefu juu tulikuwa na industry moja ya kazi. Na jana masaa ya around 5, masaa ya 6 kielekea, tukapatana na Chalo pale Baraka Mung'etho. Na nilikuwa na bike yangu nilikuwa nimeacha kwa maidha sababu polisi wameweka road block hapo ungepita, na mimi naishi hapa ng'ambo. Nani akaniambia anipeleke nichukue bike yangu pale kwa maidho. Kufika pale kwa maidho, polisi walikuwa wanaturushia tear gas na wanapiga rubber bullets. Lakini kuna wakati Chalo akuwa mbele yangu, tulisikia mlio wa risasi, tukainama. Nikainama, nikaamka, nikaona Chalo bado ako chini amelala, nikamuuliza kama ako sawa. Chalo hakuweza kunijibu, na hapo ndio ilikuwa mara ya mwisho mimi na yeye kuonana, sababu watu walitoroka. Bike fulani kakuja boxer, ndio ikamchukua ikampeleka hospitali. Kutoka hapo nikapata ujumbe kwamba nikapigia kijana fulani beshte yake anaitwa Monywa. Mimi ndio nilipigia Monywa, ule kijana wanafanya naye kazi. Nikaambia Monywa, hakikisha umepigia Chalo, upigie familia yake ama bibi yake, ujue kama ako sawa, sababu amepigwa risasi, sababu simu yangu ilikuwa imezimwa, ilikuwa lipa mdogo mdogo, na nilimpigia nikiwa kwa nyumba. Kutoka hapo Monywa akaniambia ataenda hospitali. Akaniambia kwa hospitali, mara ya mwisho kumpigia akaniambia kwa hospitali, wakaniambia bado wako hapo kwa emergency. Mara ya pili kumpigia akaniambia kwa police station hiyo ya Nanyuki. Kutoka hapo Monyo ndiye alinipigia akaniambia kwamba Chalo ametuacha. Na hiyo ndio ilikuwa kitu ya mwisho yenye nakumbuka.
Nilimpigia simu ikiwa saa 11 kitu na nusu, akaniambia anatoka kazi anakuja, na akakuja na bike mpaka hapa nje, akaweka bike yenye alikuwa naye kwa job, akaniambia dakika chache tu niione rafiki yangu hapa juu. Hiyo ilikuwa kama 6. Kutoka tu hivyo 6:30 ndio nilipigiwa simu nikaambiwa ameshutiwa. Sasa ndio tukakimbia hospitali tukakuta ameshutiwa na amekufa. Alikuwa anaenda tu kwa barabara, alikuwa anaenda kuangalia rafiki yake, hata hakuwa amefika pahali alikuwa anaenda hapo karibu na Kamamaitho. Sasa ndio nikapigiwa simu nikaambiwa ameshutiwa.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anatengeneza bike hapo karibu na Bemwaki, ni fundi wa bike.
Ombi lako kwa serikali ni gani?
Nisaidie tupate haki ya hiyo mtoto yangu. Alikuwa mtoto, ni mtoto wangu namjua vizuri, alikuwa anajifanyia kazi yake na hakukuwa naombaomba, so alikuwa kijana active sana, alikuwa anafanya kazi yake vizuri, na nikimwambia kitu hakukuwa ananiambia mam, sitafanya. Alikuwa anafanya saa hiyo hiyo, hakukuwa ananiambia sitafanya, na tulikuwa tunasikizana naye sana.
Ni wa umri gani na alikuwa na familia?
Hakukuwa na familia, alikuwa tu kijana mdogo, hakukuwa ameoa, alikuwa na miaka 27. Wenye wamenipiga risasi na nataka kuambia wawache hiyo kazi wanafanya, kwa maana hiyo ni kazi chafu sana wanafanya, wanaangamiza watu bure, maana yeye hakukuwa kwa maandamano, na sasa walimpiga risasi tu hivi wakati alikuwa kwa njia anajiendea. Hakukuwa na mawe amechukua ati mawe ndio walirushiana na yeye, yeye alikuwa tu kwa barabara na wakampiga risasi tu hivyo.
Chalo alikuwa kijana mwenye ukimtuma tu ama muite anakimbia. Ndiye alikuwa kama backbone wa familia zote yangu na ya auntie, kwa sababu tukiwa na shida ama sina gas, Sharo kuja niletee gas. Kama iko kitu ninataka ni Sharo tu napigia, kwa sababu he's ever available. Hata anawacha kazi, anawachia vijana wenzake, anatengeneza bike, anakimbia. Tumepoteza kijana wa maana sana kwa familia na hata kwa vijana wengine, kwa sababu relationship yake na vijana iko sawa. Kaambia tu serikali, acha tupate tu justice ya mtoto wetu, kwa sababu hakuwa anapigana, alikuwa kwa barabara akitembea, ndio risasi ilimpata akitembea. Sasa tungewaambia kama serikali waingilie.
Jana tuliweza kuwa kwa maandamano na ilikuwa ya amani na tukaweza kupata huu msiba wa Chalo, na Charles ni kijana ambaye kwao ni hapa na alishutiwa 500 meters kutoka kwao, so ni kijana tu alikuwa kwao nyumbani alishutiwa hii area kwa Maitho. So wenye wanajua Baraka Estate kwa Maitho hapo hivyo hakuna maandamano anyway. So at the end of the day, ningependa kuhimiza Wakenya na serikali ya Kenya, kama jeshi wanakuwa na military police, jeshi akikosea anaendeagwa na military police na anashikwa. Polisi wetu hii kitengo ya IPOA haifanyi kazi. Kwa hivyo vitengo za polisi ni mingi, kuna AP, kuna Reke, kuna GSU, kuna Kenya Police Regular. So at the end of the day kitengo moja ni ifanye ya kushika polisi. Mule polisi amefanya makosa anashikwa, sababu polisi wote si wabaya, lakini kati yao kuna criminal elements huko bado. Sababu wakati inakuwa vijana wanauawa namna hiyo, ni kumaanisha polisi wametuweka ni kama sisi ni kuku, unaamua atachinja hii Madaraka Day, atachinja ile December, atachinja hii siku nyingine.
Mimi mwenye nilipigiwa kuambiwa my cousin amepigwa risasi na amepelekwa hospitali. So kufika hospitali ndio niende kwa hospitali so nikapata Chalo hayuko, nikapewa jukumu nao daktari hapo wakaniambia niende nitafute OB ili aweze kutolewa emergency apelekwe sasa mortuary. So ikabidi twende huko Nanyuki Police Station, huko nilikuwa nimeendea OB, but nikaandikiwa tu OB ile after kuwaelezea what has happened, wakaandika OB, nikachukua OB, but to my surprise nikapata ilikuwa imeandikwa natural cause of death. So ikabidi turudi nili nijue why imeandikwa natural cause of death, whereas nilikuwa nishaambia the whole information. But baadaye sasa wakaniambia nilipoeleza like nini imehappen Baraka, ikabidi niende waniambia wakanituma jurisdiction ya Baraka. So tukachukua na mkono tukakuja hadi Baraka huko kwa IP. So huko ndio tulienda tukaeleza tena what has happened, ikabidi sasa hata wao watuandikie OB. Tukaiyo chukua hiyo OB ndio sasa tuenda kutumia nayo huko kwa mocha, huko referral ndio apelekwe nini huko mochari sasa.